Watazamaji wetu wa chaneli hii ya Mwanga Media, tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Leo tumekuletea ibada nzuri hii iliyorekodiwa kwa lugha ya Kimochi kutoka usharika huu wa Kidia. Mungu akubariki na endelea kubarikiwa kupitia ibada hii. Pia endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyoendelea katika chaneli yetu hii kwa kubonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe, like na kisha comment kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali na maoni yako kuhusu vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu. Karibu sana, Mungu akubariki.
Zaburi ya 99 mstari ule wa 10 hadi 13. Zaburi ya 96 mstari wa 10 hadi 13 tutasoma kwa kupokezana. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki, na ulimwengu umedhibitika, usitikisike. Atawahukumu watu kwa adili.
Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie, bahari na ivume na vyote vijazavyo.
Mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo, ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha.
Mbele za Bwana, kwa maana anakuja, kwa maana anakuja aihukumu nchi. Atauhukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake. Amen.
Woke windu wangu mkonufa inu mkonufa adiventi ya kalalu lochi senda nale ruwa wande namana na mumwemwele. Amen.
Mwanadamu tazama njia gani bora, njia yenye upendo ni njia ya Mungu. Jitoeni kwa Mungu mpate baraka. Kwanza utafuteni utukufu kwa Mungu na mambo mengine mtazidishiwa. Kwanza utafuteni utukufu kwa Mungu na mambo mengine mtazidishiwa. Mwanadamu tazama njia gani bora, njia yenye upendo ni njia ya Mungu. Jitoeni kwa Mungu mpate baraka. Muwe kama Solomoni muomba haja ya roho, moyo wake utambua apendayo. Muwe kama Solomoni muomba haja ya roho, moyo wake utambua apendayo. Kwanza utafuteni utukufu kwa Mungu na mambo mengine mtazidishiwa. Kwanza utafuteni utukufu kwa Mungu na mambo mengine mtazidishiwa. Mwanadamu tazama njia gani bora, njia yenye upendo ni njia ya Mungu. Jitoeni kwa Mungu mpate baraka. Mwanadamu tazama njia gani bora, njia yenye upendo ni njia ya Mungu. Jitoeni kwa Mungu mpate baraka. Kwanza utafuteni utukufu kwa Mungu na mambo mengine mtazidishiwa. Kwanza utafuteni utukufu kwa Mungu na mambo mengine mtazidishiwa. Mwanadamu tazama njia gani bora, njia yenye upendo ni njia ya Mungu. Jitoeni kwa Mungu mpate baraka. Mwanadamu tazama njia gani bora, njia yenye
Lumirwa nyakeri hamna so lumindena madakuma kumadanye chando ngose ifededo lake kitihamba kudam dumirwa ukonango yako yose na mlima fofofose na ulango bupo wose na kudao docha ndukundio kumwa ngaya dunyu yawerwa odo. Haleluya.
Niyo awitie ruwe unabuyana. Haleluya.
Wandu wako mdumiwa wa Yesu Kristo mwi wakundefu gogo tsanu lutocherwa kunyamali wodu lumtere kuirina lya mdumiwa wa Yesu Kristo na lulehele habeki mna inyo chilangarua ifongon na idikia Yesu Kristo mdumi kuimumuyo mwele. Yeshose ichwa ya na ketu malia jina makusalo na mageno na mako yaende na njimwe ufuko kose na kitako
Oiwa isalia nyinyi mnyamali kwa wimosalia lusali Yesu ose nomwelele mnyamali wodu na mumeme luwe mukana kundukuni luwe monana mufundungana. Amen.
Na isalia medhuhori ya daindi alelekia manao keki momoki kalupia msalapeni kifa chake amedhuhori ya njonya marutsarutsose kwerina lya ruwa wande na mana na mumwemwele. Amen. Dhuhoro 93 sehemu ile ya pili Kirome hamkunufombedie kichwa cha Kristo. Hosiana mwana wa Dawidi, haleluya.
Narumisho acha kweli na Yawe. Haleluya. O Yerusalemu, ukunde anakuma.
Haleluya.
Kiane amani. Oi Adventi ya Karawi kahambaidi achikienyi nchi ya tamndumi ambuyenyi mdumirwa nyake richa na pinya tufunge meso kutererua oi mdumi kokuterwa nopa mtengo itadu kudunuku achikenji ya tamana oko kimumbi huyadu isanjo kui ichalake na solute ikurundia nasia kiidi kya Yesu Kristo mwana oko na mdumiodu. Amen. Tutakwenda kusikia neno la Mungu katika kitabu kile cha Nabii Isaya 61 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Na watangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kutangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Ililo dododarua likarisa ili miti ya madende hadu yelora nje Yesu hanu tuimbe wose haleluya. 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 Lusanze semrima yadu nukihamba midike fodu fuandu Kristo. Njidikie.
Hose na wadano lya mwaile na itola unyamwali na lukala mbivu.
Yukongeni lango liyabisha, fungua. Agonga kwa upole,
Asifiwe. Karibuni tusikilize matangazo ya ushirika ya leo tarehe ya 15 mwezi wa 12 mwaka 2024, na haya yanatokea tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2024. Tangazo la kwanza, tunapenda kuwakaribisha wageni wote na wenyeji mliofika siku ya leo katika nyumba ya Bwana. Karibuni tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Tangazo la pili, leo ni siku ya Bwana ya tatu katika Majilio. Wazo kuu, tubuni na kuiamini Injili. Masomo ni Zaburi ya 96 mstari wa 10 hadi wa 13, Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 5, Marko 1:1 mpaka 3. Mwisho wa matangazo haya, na asante kwa kunisikiliza.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo lake Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu utukalie sote tuliofika katika Adventi hii ya tatu, ili tuliinue jina la Bwana. Amen. Nawaletea neno la Mungu lilivyoandikwa katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza hadi wa tatu. Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Funga macho tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye unatupenda, na ndiyo maana umekuja kwetu kwa njia nne, ili Mungu tukuamini wewe. Ulikuja kwetu ukasema kwamba utatusaidia kwa sababu wewe ni mtakatifu. Ukaja kwetu ili upate kutumika pamoja na sisi, na siku ya leo unadhihirisha unakuja kwa mamlaka na nguvu ili upate kumshinda shetani ambaye anawaonea watu wako wasiweze kukaa katika ufalme wako. Ninakusihi katika ulimwengu wa roho upate kutupa kibali, ardhi ya hapa, anga na madirisha yote yapate kutekwa na wewe. Asante kwa sababu utasema wewe na sisi tutanyamaza, ili utupiganie na kutuinua na kubadilisha maisha yetu katika Yesu Kristo, na tuseme amen. Kichwa kinasema tubuni na kuamini Injili. Tubuni na kuamini Injili. Adventi ya kwanza Tulijifunza kama kwamba Yesu anakuja kama mfalme akiwa mtakatifu akusaidie. Katika ujio huu wa Majilio, Yesu alikuja kama mfalme na akaja akiwa mtakatifu ili atusaidie. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya Advent. Kama alikuja kama mfalme, na ndio maana unaona vitambaa hivi, na alikuja akiwa mtakatifu. Maana yake ni kwamba katika dunia hii hakuna aliye mtakatifu, bali ni yule ambaye ametakaswa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. La tatu, alikuja ili atusaidie. Ni amekuja, alitumwa msaidizi, mtu wa kutusaidia. Maana yake ni kwamba tunaelewa kabisa kwamba kazi ya ukombozi ilishafanyika kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwa kufa kwake, kwa kufufuka kwake, kwa kupaa kwake. Sasa tunaandaliwa maandalio kule mbinguni kwa wale ambao watamwamini sasa na baadaye, na vizazi vingine na vingine na vingine. Kwa hiyo ni nini ambacho anataka kusema? Kwamba ametutumia mtu wa kutusaidia, kwa sababu katika dunia hii ni mapambano. Hebu mwambie mwenzako mapambano. Ni ulimwengu wa vita, kwa hiyo lazima kuna mapambano. Advent ya pili anasema changamkeni enyi malango mkaviinue vichwa vyenu. Maana yake ni nini? Kuchangamka ni sifa kubwa. Wanadamu wengi katika Ukristo tulio nao, watu wengi hawafurahii Ukristo wao, wanaona ni mateso tu, kwa sababu pengine ya lakini sifa ili uweze kushinda kazi zote za Ibilisi na kujaa maisha fulani, ni lazima ujae furaha. Lazima ufurahi, ufurahie Ukristo wako, uone kwamba kweli uko hapa duniani, ijapo unapitia mapito na mateso mbalimbali, lakini kuna ushindi. Lazima ujae furaha. Hebu mwambie mwenzako, lazima ujae furaha. Kwa hiyo usije mwingine anakuja kanisani anasema, ngoja tuangalie leo tutaonyeshwa mapya. Hamna, hakuna advertise fulani kanisani, hakuna jambo jipya, bali ni yale yale ya kimungu ambayo tunaelezwa. Kwa hiyo kufurahia maisha ya furaha ni maisha ambayo ni muhimu kwa Mkristo. Usipofurahi ni tatizo kubwa katika maisha. Leo sasa anasema ni Adventi ya tatu, na mmeimba hapa vizuri juu ya itengenezeni njia ya Bwana. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, angalia Mungu atakuja na nguvu. Ninyi mnaelewa kwamba tunaye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ni kwa nini anasema itengenezeni njia ya Bwana, angalia Mungu atakuja na nguvu? Maanake ni kwamba japo ni Yesu Kristo anakuja, lakini yeye alikuwa mwanadamu kweli na alikuwa Mungu kweli. Anakuja na nguvu. Ni kwa nini anakuja na nguvu na mamlaka? Ni kwa sababu aweze kuvivunja vifungo vya Ibilisi. Lazima. Na ile hapa tutaona tofauti kidogo, kwa sababu utaona mafundisho ya Yohana Mbatizaji. Leo ni siku ya ambayo tungeweza kuhubiri hizo habari sana za mjumbe wangu. Huyu mjumbe wangu maana yake ni Yohana Mbatizaji ambaye alitumwa na Mungu hapa ili kumwandalia Yesu maisha. Sasa anaposema anakuja na nguvu, hili neno kuja na nguvu watu wengi hawaelewi, lakini kwa Kichaga pale anasema kuja na nguvu, manake ni sawasawa na siku ile amefufuka na nguvu, karuka hona shikara. Sasa anakuja na nguvu kwa sababu gani? Watu hapa ndio watu hawaelewi kabisa, lakini nikupeleke vizuri katika kukufundisha katika sala ya Bwana inasema ufalme wako uje na nguvu na utukufu pasipo nini mwisho. Anapozungumzia pale ana maana gani? Hiyo nguvu manake anakuja na nguvu, manake aweze kupambana na Ibilisi. Ni kazi yako wewe kujikabidhi kwa Bwana, kumtumikia Mungu, lakini Mungu apambane na shetani. Si kazi yako. Unajua huwezi kupambana na shetani kwa sababu huna nguvu, lakini Nguvu hizi ambazo tunazipewa kwa kuja na kuja na nguvu, maana yake aonyeshe mamlaka yake, aonyeshe ushindi, aonyeshe kukupigania wewe na kukushindia. Piga makofi kwa Yesu. Hili ni jambo la kufurahia kwa sababu anakuja na nguvu. Na Malaki 3 mstari wa kwanza hadi wa tatu anazungumza pale kabisa, anaonyesha pale, anasema tazama, namtuma mjumbe wangu atengeneze njia mbele zangu. Yaani hii njia ambayo inatengenezwa sio ya kwako. Sisi tunazo ukisoma Warumi anasema iko njia ionekanayo sawa machoni mwa wanadamu, lakini ni njia mauti. Njia zote za wanadamu ni njia za ulaghai, ni njia za mauti. Na ndio watu waliojitengenezea njia zao zimewaletea maisha ya kufa, kupotea, kufilisika na kuishia njiani. Lakini hii njia inatengenezwa mbele zako, yani mbele ya Mungu. Yani Mungu mwenyewe anajisafishia watu wake. Na ndio maana ukisoma Zaburi ya 84 anasema maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maskani ya Mungu ni pamoja na nani? Na mwanadamu. Maana yake ni kwamba Mungu mwenyewe alishuka ashiriki na sisi wanadamu. Huu ni upendeleo mkubwa sana, na ndio maana katika Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo Mungu ametupa upendeleo. Yaani wewe Mungu ashuke kuja kukaa na wanadamu, wewe ni nani? Kuna watu ambao kama Yakobo alisema mimi ni mdudu. Wengine walisema, walijitetea wakasema wewe ni nani hata uje kwangu? Walikataa. Hata wakati mwingine wa ubatizo wa Yesu, wakati Yohana akitaka kumbatiza alijitetea, yani Yohana alijitetea akasema mimi hata nishike hata kiatu chako siwezi kufunga hata mkanda wako nilingane na wewe. Lakini huu ni upendeleo mkubwa sana kwamba Mungu anakuja kukaa na sisi wanadamu. Malaki 3 mstari wa kwanza hadi wa tatu, tazama na mtuma atengeneze njia mbele zangu, na Yesu mnayemtafuta atalijia hekalu lake. Huyu Yesu, kazi tulio nayo, kama yeye mwenyewe anatengeneza njia mbele yetu, yeye sisi tunao kazi ya kumtafuta. Hebu mwambie mwenzako mtafute Yesu. Maana amesema mtafuteni maadamu anafanyaje? Anapatikana. Mwiteni yeye maadamu ni yuko karibu. Kwa hiyo tuna kazi ya kumtafuta Yesu. Ijapo watu wengi wanafikiri ukisha mpokea Yesu, ukishakuwa kiri jina lake imetosha. Kila siku ni siku ya kumtafuta Bwana. Watu msilale usingizi. Marko anasema mara nyingi, anasema kesheni muombe, msije mkaingia wapi? Majaribuni. Ndio namna ya kumtafuta Bwana. Maana na angalia aliyesimama asije akafanyaje? Akaanguka. Anataka kutuonyesha mambo kwa upana ili tufahamu. Na hapa anasema na Yesu mnayemtafuta atalijia hekalu lake. Hekalu lake maana yake ni kanisa lake. Ghafla. Usifikiri wakati ule ambapo Yesu alikuja akitafuta watu wawe miliki yake, atakuja tena polepole akisema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa. Sasa hivi Yesu akirudi atarudi ghafla. Watu wengi wanaogopa, wanasema kurudi ghafla ni kifo. Ghafla, yani siku ya kurudi. Hata ukisoma Yohana 10 mstari ule wa 10 hadi 11 anaelezea pale kwamba atakuja ghafla, atakuja kama mwizi. Na mwingine anafikiri kuja kama mwizi ni siku ambayo umekufa. Ni kitendo cha Yesu kurudi, na yeye mwenyewe ndiye mwangalizi wa kanisa. Kwa hiyo anarudi yeye kwa ghafla. Sasa ili akirudi kwa ghafla, unatakiwa ukute katika ufalme wa Mungu. Unaendelea kukaa katika ufalme wa Mungu. Atakuja kwa wale wanaopendezwa naye, na ndio maana mahali pengine alisema sauti ilipotoka kule wakati ule alisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikie. Hakuna jina lingine chini ya dunia hii lipasalo wokovu ila jina la nani?
La Yesu tu. Kwa hiyo watu wasikiri jina lingine. Wakati huu wa sikukuu ndio watu wanakiri majina mengine kwa kutambikia, kwa kufanya hivi. Hamna, hata utambikie huwezi kushinda dhambi, hata ufanyeje. Wewe kama unataka kutambikia, ishi maisha ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ufanyeje, hata utoe mbuzi ambaye ana makengeza ulete kule makaburini, hawezi kukupa wokovu, hawezi kutoa mauti. Hakuna kitu chochote, damu zote zilishatumika. Waibrania 9:12 anasema pale, mbuzi na mafahali na kila kitu kilishapita, lakini damu ya Yesu Kristo ilimwagika mara moja. Hiyo ndio inatosha kwa wokovu. Piga makofi kwa Yesu. Hilo tu. Kwa hiyo usije ukahangaika na kitu kingine katika maisha. Katika Mathayo 11:10 anasema, nitamtuma mjumbe wangu atangulie mbele yako, atangulie njia zako, atengeneze mbele yako. Sikiliza, na ndio tunahitaji kufahamu kwamba huyo mjumbe atakuja mbele yako, alafu atangulie njia zako. Njia zote sisi tunahitaji kumkabidhi Bwana kila jambo. Mkabidhi Bwana njia zako, naye atafanya, maana ni mwaminifu. Usikubali kusema kwamba utaenda mwenyewe, utakwama. Njia zako, kila jambo mkabidhi Bwana. Yaani kwa ujumla, zama kwa Yesu au sarenda kwa Yesu. Hakuna njia nyingine ya kuweza, maana ukiishi kwa ujanja ujanja huwezi. Lazima atangulie njia zako zote za maisha, atangulie. Hata wakati wa ndoa tunaimba kwamba Mwokozi Yesu utangulie njia zote za maisha, na kama atatangulia njia zote, na sisi tutamfuata. Na sisi tutafanyaje? Tutamfuata. Kwa hiyo tunahitaji. Na katika Mathayo 11:12 ndipo anapoonyesha jambo kubwa hapa. Anasema hivi Mathayo 11:12 anasema, tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Kwa hiyo watu wanafikiri kwamba ufalme wa Mungu unapatikana kwa njia ya kuingia kwenye ubatizo tu, kwa njia ya maisha yale ya kushiriki ya kiibada, lakini kama huna nguvu huwezi kuteka. Washangaa, inawezekana kuna watu ambao anaishi lakini unakuta ametawaliwa na ibilisi, hawezi kujenga, hawezi kufanya kazi, hawezi kufanya kitu chochote. Usipopata nguvu ya Mungu huwezi kusimama kwa jambo lolote. Kwa hiyo kama umejaliwa kufanya jambo lolote, maanake ni nguvu ambazo umejaliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo alifundisha akasema, kama mtu akienenda aenende kwa nguvu alizojaliwa na Bwana. Kama ukisema useme kama mausia nani? Ya Bwana. Kwa hiyo watu wanafikiri kwamba utajitetea kwa mdomo utapata ushindi. Hamna. Kuna watu ambao ni mafundi wa kusema sana, lakini bado shida zinawaandama. Kuna watu ambao wanafanya kazi kwa bidii sana, lakini pesa zao ziko katika mifuko iliyotoboka. Kuna watu ambao wanapeleka mtoto shule sana, unamsomesha mpaka zile shule za juu kabisa, lakini ni sifuri mpaka leo hana kazi. Unajenga nyumba imekomea hapo, haikuendelea. Kila kitu kimekuwa kimedumaa. Lakini hapa anasema wale wenye nguvu ndio wanauteka ufalme. Wale wenye nguvu ni wapi? Usije ukaenda leo ukatishia mtu kwa mtani kwamba unaona mimi nilivyo na mkono mkubwa au jinsi nilivyo bouncer, unafikiri ndio utashinda. Hamna. Vita vyetu si juu ya nyama, bali katika falme za giza. Piga makofi kwa Yesu. Huwezi, na nawaambia kabisa, watu wengi wanafikiri vitu vya nyumbani kwao watavishinda kwa kuleta watu mashuhuri. Kama akileta mtu mashuhuri au mtu ambaye ana nguvu au mtu, hamna. Swala la kimungu ni swala ambalo linahitaji vipaji vya kiroho. Hilo lazima na watu waelewe. Sikiliza mafundisho haya ujue. Usipofahamu utajitetea kwa nguvu zako, useme kwamba ni kwa nguvu zako. Kile ulichojaliwa kukifanya umejaliwa na Bwana. Kile ambacho hukukiweza hicho ni cha Mungu mwenyewe. Hata mambo ya nyakati amesema yale tulio nayo tuliweza kuyafanya ni yetu na watoto wetu, yale mengine ni ya Bwana.
Na hapa duniani huwezi kufanya kila kitu, utafanya yale uliyojaliwa na Bwana, na yale mengine utaachia vizazi vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo, hutaweza kufanya. Kwa hiyo anapozungumzia tangu wakati wa Yohana, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Watu hawahitaji nguvu za Mungu sasa. Watu wanahitaji kwenda wenyewe kwa hekima zao, na ndio tatizo linalotokea. Katika Yohana 3:28 anasema yeye Yohana ni mtangulizi mbele za Yesu Kristo tu. Yes, alikataa. Na watu wengi wanachukua nafasi ya Mungu, wanasema mimi ni Mungu hapa. Nilienda sehemu fulani nikakuta mtu anasema hapa akawa amehubiri, sikumbuki ni pale Nairobi au wapi, lakini akawa amehubiri akasema mimi niko kwa Mungu wa kweli. Yaani akaonyesha kama ndio amembeba siku hiyo hiyo. Kumbe Mungu anakuwepo mahali popote. Anaweza kuwa wawili watatu wanapokaa kwa jina langu, naye yupo pale nyumbani, kama mkimtaja Mungu yupo. Lakini akawa ameshuhudia kwamba wengine, na mwingine akanimaliza nguvu, akaniambia dini nilionayo ndio kila kitu, hata Yesu akija atakuja huko, si ndio? Mungu haji kwa ajili ya dini, bali atakuja kwa sababu ya moyo na kuamini. Piga makofi kwa Yesu. Na kweli, kwa hiyo kuna mtu anapata tu mawazo huko, anaona kwamba anaweza kufanya hivyo na akaamini hivyo, lakini lazima muelewe kwamba Yesu Kristo au Mungu yupo mahali popote na kila mtu anayemhitaji yeye anaweza. Kwa hiyo lazima watu waseme kama Yohana kwamba mimi sio Kristo, bali nimemtangulia tu. Na mtu yeyote akifanya aseme mimi nimefanya yapasayo kufanya, lakini sifa ni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ni kwa Bwana. Kwa hiyo umefanya hivyo. Kwa hiyo Yohana 1:2-9 anasema Yohana amekuja kushuhudia Yesu aliye, sikiliza, aliye nuru ya kweli na ya kumulikia kila mtu aliye humu duniani. Katika Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 9 anasema nuru ya kweli. Hakuna mahali pengine penye nuru, na ndiyo maana anajitambulisha kwamba katika Yohana sura ile ya kwanza pia ya 3, ukiendelea mstari wa 16 na kuendelea, anazungumzia mstari wa 18 anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, niking'aa giza linaondoka. Kwa hiyo watu wengi wamefunikwa na giza. Hebu mwambie mwenzako, umefunikwa na giza? Yesu ni nuru ya ulimwengu, acha mambo ya giza. Na katika Isaya 61 anazungumzia pale, anasema giza limeifunika dunia. Isaya 60 ukisoma pale, kabila za watu, na watu wengi hawajui kwamba watu wako gizani, japo neno linahubiriwa sana, watu wako gizani. Hata huku kwetu unakuta mtu anaamka saa 6 usiku, anachukua maji anamwaga barabarani, anasema eti nimeondoa kisirani nyumbani. Ha, kweli wewe hata wale hizo kamera za mbinguni zikikuona zinaweza kushangaa kabisa, si ndio? Si kipindi tena cha namna hiyo, si kipindi cha kuchomoa masale na kusema kwamba nitafika safarini. Kwani ukipiga magoti Mungu hawezi kusafirisha salama? Au ukienda sokoni ni kwa nini uondoke na majani na vitu fulani fulani? Kwani nenda na Bwana. Maana katika Isaya 52 anasema mimi nitanunua na kuuza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wana mashaka na maisha, kuingia na kutoka. Ndio maana sisi tukiingia hapa kanisani tunajua tunatoka na kitu. Tunatoka na nini? Tunatoka na kitu. Kwa hiyo watu wajifunze katika maisha ya kawaida kwamba watembee nuruni. Mwambie mwenzako tembea nuruni. Acha mambo ya giza. Maana mtu anasema ninatunza huku kwangu, kwani huko mchungaji ameshamaliza la kwake. Mwingine akasema kule kwangu nitachinja mbuzi, nikishamaliza mtambiko nitaenda kanisani, nitaenda kutoa shukrani. Ya Mungu nimempa na yule ya bibi nimempa. Kwa nini unachanganya? Kama unakufa si unakufa tu, huna kitu, huna kitu. Usije ukatembea na maboksi uweke kwenye pochi useme ni pesa. Ikifikia wakati wa kukuinua Mungu atakupa pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usihangaike kama huna, njoo mbele za Mungu jinsi ulivyokuja, Na Mungu atakurudisha ukiwa salama, maana huwezi kuingia na kutoka kwa Mungu hivi hivi, lazima. Kwa hiyo tembea nuruni. Na shida moja ni kwamba nuru ya kweli watu hapendi. Hii dunia haina nuru, lakini Yesu amekuja hii Adventi ya tatu awe nuru ya ulimwengu. Yeye ni nuru ya ulimwengu, usitembee tena gizani. Kwa hiyo giza limefukuzwa, nuru imetawala. Mathayo 3 mstari wa kwanza anasema Yohana alitangaza neno hili katika pori la Yudea, kule Yudea, akasema tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia kabisa. Yaani uko karibu. Maana yake ni kwamba geukeni, geuzeni. Kutubu maana yake ni nini? Ni kugeuka. Maana yake ni kuyaacha yaliyo ya giza ukarudia yaliyo ya nuru. Kwa hiyo anachotaka kusema ni kwamba Bwana yu karibu. Yeye anasema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, Bwana ingie. Na usipotengeneza Bwana hawezi kuingia, utakaa hali hiyo hiyo. Na Yesu mwenyewe akasema chembe ya ngano isipoota, isipooteshwa, isipoota inakaa hali hiyo hiyo. Na kweli tusiangalie kama mwenyewe njia ya Bwana yanyosheni mapito yake, ni kwamba usipokubali ile mbegu ya neno la Mungu likaendelea kwa kwako, unabaki hivyo hivyo kila mwaka, kila mwaka. Hebu jaribu, ijapo hatujafikia kumaliza, tumebakiza siku chache. Hebu fikiri kwamba mpaka sasa hivi ni nini umefikia wapi kwa mwaka huu? Je, ni nini ambacho Mungu amekutendea? Uko wapi kwa mwaka huu? Ni nini ambacho unataka Bwana afanyie? Kwa hiyo anasema tubuni, mwamini ubatizo uletao wokovu kwa imani. Mwisho katika Isaya 43 ambayo namalizia nayo inasema hivi: sikieni sauti ya Bwana inayosikia jangwani. Hebu sema jangwani. Sikiliza, ni kwa nini? Unajua Yohana alizungumza huko jangwani, watu wakaona huyu ni mpuzi, lakini jangwani mahali pa neema ya Mungu. Maana yake ni nini? Tafsiri yake jangwani, ukiangalia Agano la Kale na Agano Jipya, jangwani ni mahali pa neema ya Mungu. Ni mahali ambapo watu wanatazama wanasema hakuna kitu, lakini Mungu ameweka kitu pale. Na ndio maana yake kwamba wewe unaweza ukakaa ukaona kweli mwaka huu sina pesa, sina namna ya kusomesha watoto, uko jangwani, lakini Mungu hawezi kukuacha jangwani. Piga makofi kwa Yesu. Sikiliza, unawaza uko jangwani, lakini shangaa ndiko huko Yohana ametumwa jangwani aisemee. Unajua ni kwa nini Yohana hakwenda pale mjini ambapo kila chakula kilikuwepo, akaenda kule jangwani? Ni ili watu washtuke waseme, iponu kanjikijerifu. Ni kwa nini kule huyu mtu, kwa nini aseme hizi habari mahali ambapo hakuna matokeo ya kibinadamu, hakuna income, hakuna mafanikio? Ni kwa nini akasemea huko? Alisemea huko kwa sababu jangwani ni mahali pa neema. Na angalia, wana wa Israeli walipokuwa jangwani, hata viatu vyao havikuzeeka. Sisi tuko jangwani hapa, lakini Mungu hatatuacha. Hata achia unywele wako wa kichwa, nguo zako zizeeke, hata acha maisha yako yapigwe na ibilisi, lakini yeye atakupa neema. Sema neema. Ishi kwa neema. Ni neema tu. Mungu atakuinua. Mungu atasaidia biashara yako. Mungu atakuumba kwa upya. Uko jangwani, uko kwenye shida nzito. Wengine wako mahali ambapo anasema hata nikimbia huko nyumbani, au mwingine anasema nifanyeje? Uko jangwani. Na ukiangalia mtu alianza sifuri, alianza sifuri kabisa, maisha sifuri, lakini sasa hivi Mungu amemwinua. Alikuwa jangwani mahali pa neema na bado Mungu. Je, ninataka kutupa swali moja kwenu. Je, Mungu akikuinua jangwani utatembea na yeye au utafika mahali useme, Yesu ulishanibariki nikawa na pesa zangu, nikawa na mashamba yangu, nikawa na biashara yangu, sina sababu na wewe tena. Ndio hapo pa kurudi na kumtolea Mungu fungu la kumi na kumtumikia kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo ni kitu cha kuzungumzia. Asema ruhusuni Bwana Mungu aingie katika njia zenu, Nyosheni jangwani njia kuu ya Mungu. Na Mungu anakuja jangwani, hawezi kupitia njia za wanadamu. Shangaa kitu, hata pale ambapo Mungu alikuinua alipitia vitu vya ajabu sana, ukashangaa ndicho kile kitu ambacho alipitia akakuinua, ndio jangwa lako. Kwa hiyo Mungu hawezi kupitia njia za wanadamu, atapitia njia yake aliyoanzisha. Jangwani ni mahali pa neema ya Mungu. Waisraeli walitunzwa jangwani. Mungu ni mwaminifu wa kututunza jangwani. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye unatupenda upeo. Asante kwa ajili ya ibada hii ya Adventi ya tatu na ibada ya kwanza hapa Kidia. Na kushukuru kwa ajili ya sisi washarika. Tunaomba Mungu tuoteshe roho ya kuwa na mafanikio, roho ya kuchangamka, roho ya furaha, ili tuone ushindi, maana Yesu amekuja na nguvu na anakuja ghafla. Asante kwa sababu Mungu mwenyewe atatuinua kwa wakati wake. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba umeachwa na kukataliwa. Ninakusihi Mungu sasa upate kushughulika na maisha yao. Wengine wameanguka katika dhambi, wengine ni vifungo mbalimbali, wengine ni mateso katika familia, wengine ni kutopata ajira, wengine ni kuchoka njiani, wengine ni ulevi, wengine ni masumbufu ya dunia hii. Wanafikiri watayaweza na kusimuka katika ibada hii. Sema na kila mmoja, ili ukiangusha kila ngome ya ibilisi, ukisimamisha mapenzi yako, nguvu hizo zipate kuoteshwa kwa watu, washinde mauti, washinde kifo, wapiganiwe, waone huru, wawekwe huru, waone nuru. Asante kwa sababu watatembea na wewe na wataona ushindi kutoka kwako katika Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Tukae tafadhali.
Yejiona sana ona, yejiona sana ona.
Uhai wangu alionipa Baba, na utumia kwa kukutukuza wewe katika siku zangu zote kuishi, nitakuwa mikononi mwako. Ulinichagua Baba niwe mwanao, tena mfano wako tu. Vitawale viumbe vingine vyote, Baba uhimidiwe. Ulinichagua Baba niwe mwanao, tena mfano wako tu. Vitawale viumbe vingine vyote, Baba uhimidiwe. Mwili na roho, macho na masikio, vyote uliviumba kwa mfano wako. Pia akili zangu zote kuishi, nitakuwa mikononi mwako. Mwili na roho, macho na masikio, vyote uliviumba kwa mfano wako. Pia akili zangu zote kuishi, nitakuwa mikononi mwako. Ulinichagua Baba niwe mwanao, tena mfano wako tu. Vitawale viumbe vingine vyote, Baba uhimidiwe. Ulinichagua Baba niwe mwanao, tena mfano wako tu. Vitawale viumbe vingine vyote, Baba uhimidiwe.
Hoirwa menye uchana isalia nyulu nenge mbora na njusalio tsifoi. Ojalo kuteriwa no ambile shieno shawandu wapo kidi kya ikundali yako ushidume shinda nudancha kimrima kudu umanyi wapo dunga nchona yao yene nkose ku Yesu Kristo mwana wako na mdumi wadu. Amen. Wimbo ule wa tisi.
Ndumina mwinenge mrike, ndumina mbalie chamchake na msalie, ndumina marie chamchake na mwinenge oforo. Tumefikia mwisho katika ibada hii ya kwanza ya Adventi ya tatu. Hebu mwambie mwenzako kwamba Mungu anakuja na nguvu. Mungu anakuja na nguvu. Usiogope. Kwa hiyo ndio ujumbe kwa lugha yote unayopenda, basi uende nao nyumbani na mahali popote.
E